Kamati ya Kudumu ya Bunge, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imeiagiza Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuwaondoa kwa nguvu wafanya biashara wanaoingilia maeneo yanayotekelezwa mradi wa mabasi yaendayo haraka DART, ambao hawatatii agizo la kuondoa bidhaa zao hususan ndani ya vituo vya mabasi ikiwemo vinavyoendelea kujengwa na vilivyokamilika. Beatrice Eric anaarifu.
Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Hamisi Kigwangalla ilipotembelea mradi huo ili kujionea maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo, ambapo baada ya kufika katika kituo cha Magomeni maarufu kama Morokoteri ama Kanisani na kukuta kituo hicho kimejaa bidhaa mbalimbali ikiwemo vitanda na meza za kuwekea bidhaa.
Kamati yangu leo inatoa maelekezo kwa serikali kutumia nguvu ya dola kuwaondoa katika maeneo haya na kulinda miundombinu ya mradi huu, kwa sababu sote hatuwezi kuwa kama hatuna macho tu tunyamazie watu wanaharibu miundombinu ambayo tunajua itakuja kutufaidisha sisi sote kwa kuwaachia wachache waiharibu. Hatuwezi kufanya hivyo.
Awali akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo kwa kamati hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Hawa Ghasia alizitaja baadhi ya changamoto katika ujenzi huo kubwa ikiwa ni ongezeko la mahitaji ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 122.4 za kukamilisha ujenzi huo kutokana na mabadiliko ikiwemo yanayohusu ujenzi wenyewe pamoja na mishahara, huku kiasi cha shilingi bilioni 413.8 zikiwa tayari zimeshatumika.
Uvamizi wa wafanyabiashara ndogo ndogo ambayo inaleta athari katika utekelezaji wa mradi. Kama nilivyotangulia kusema, ni wafanyabiashara ndogo ndogo kuvamia maeneo ya ujenzi yanayoendelea kujengwa na yale yaliyokamilika na kufanya biashara, hivyo kupelekea uharibifu wa miundombinu.
Nafikiri wameshafahamu kosa lao ni nini mpaka sasa hivi. Hata kuna wengine wapo mpaka hapa hapa wameshaelewa makosa yao ni yapi. Kwa hiyo nadhani watatekeleza wito uliotolewa hapo.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.